Alizozungumza Mandala, naomba wewe umsaidie kujibu swali la Young Africans kwa MC Alger. Ukianza kumjibu mambo yatakuwa mengi. Hem, tuende kwanza hilo ili tulitazamie vile ambavyo wengi wanaona mchezo kwa tathmini, kwa marejeleo ya michezo ambayo kila timu imecheza na vile ambavyo mnaiangalia mechi ambayo imebeba hatima kwa timu zote mbili. Sio MC Alger, sio Young Africans. Kwako unatazamaje?
Yaani katika kipindi ambacho MC Alger wanakuja wakati mbaya, wana wakati huu. Yaani wanakuja wakati ambao Yanga anataka kushinda game. Yaani unajua ni kitu. Yaani wanakuja wakati Yanga imerudi kwenye rhythm yake, alafu wanakuja wakati Yanga inataka ushindi. Bro, sisi tunaenda robo finali. Yaani tunaenda kwa kumfunga, sio goli moja yule. Yule jamaa anakufa zaidi ya chuma tatu hapa. Kwa Simba mimi siwezi kushangaa. Simba kwenye kundi, unajua mimi nasema ukweli. Simba kwenye kundi alilopo yeye, yaani akishindwa kuongoza kundi ni yeye, kwa sababu kwenye kundi alilopo yeye ndio giant. Yaani hilo halina ubishi, hilo no doubt, hamna mwana Yanga anayekataa. Kwa sababu sisi tunaona kwenye kundi alilopo Simba, Simba akishindwa kuongoza kundi ni yeye mwenyewe, kwa sababu kwenye kundi alilonao ana watu ambao wamewazidi kila kitu. Kwa sababu wewe haiwezekani Simba hii ambayo umeiona hii, Simba hii ambayo Simba hii anaenda kucheza ugenini na Bravo, ana dominate kila kitu. Yaani amepata point moja ile kwa bahati mbaya, amepata point moja kwa swaga, anacheza, anagongesha miamba. Yaani yule kamzidi kila kitu. Yaani Simba akishindwa kuongoza kundi ni yeye. Mimi kwenye ngoe nimemaliza kwa sababu mimi naenda robo finali na Simba yeye tu kushindwa kuongoza kundi. Bro, unajua mimi kuna kitu kinaniumiza. Hivi kwa nini unashindwa kusema michuano ya shirikisho? Yaani mimi unajua yaani kwani ni haramu kusema Simba anacheza shirikisho?
Hivi hajasema
Yaani kwani anasema kafu michuano, kwani useme michuano? Unajua kusema michuano ya kafu mtu anaweza kapita hapa ashindwa kutofautisha kuwa Yanga anacheza nini. Nasema waambie watu kuwa tunacheza michuano ya shirikisho barani Afrika. Unajua bro, watu waliopo juu kwenye ngazi za uongozi wa mpira wa kafu wana akili na wamesoma. Wengine wameenda kusoma hadi nje ya mataifa, nje ya bara letu. Kuita ile shirikisho hawakuwa na akili ndogo. Kwamba ile michuano anashirikishwa mtu yoyote imradi yeye anacheza Afrika tu. Sasa tuwe tunaelewana hapa. Tuwe tunaelewana. Huyu umesikia hapa anakuambia sisi tunapigania kutoka robo kwenda nusu. Sisi sio huwa tunatamba, sisi huwa tunajaribu kuwakumbusha kuwa hiyo michuano unayocheza sisi tumefika nusu. Hicho nacho ni kutamba. Mimi namkumbusha. Nataka nikwambie sisi kwanza, sisi kama wanayanga hatujivunii kufika nusu kufika finali ya kombe. Kama kwa kumbukumbu zako wakati sisi tunaenda kucheza finali ya kombe hili la kombe hili ambao silitaki mimi hata kuliona. Sisi tumetoka klabu bingwa kule, tumetolewa. Yaani unajua kuna vitu vingine havihitaji calculator wala kuwaza wala kumpa mtu mwenye akili ya kusaidia. Sisi tumecheza CAF Champions League tumetolewa na Al Hilal. Yaani baada ya kutolewa kwa tumeshindwa kucheza klabu bingwa. Nendeni mkacheze shirikisho. Hivi hilo ni swala la kujiuliza kwa nini michuano midogo?
ambayo kwa hivi sasa hiyo fursa haipo tena.
Fursa haipo. Haipo kwa sababu unaweza kuwapata watu wasiojiweza bila kutumia hicho kigezo. Sasa ilikuwa inaonekana kabisa mtu akitoka CAF Champions League unaenda huko hadi unaenda kucheza finali. Yaani hebu kuna hivi vitu huyu jamaa nitakiwa ajielewe tu. Yaani mtu ametoka kushindwa kuingia makundi. Hivi unaelewa? Mtu ametoka kushindwa kuingia makundi ya CAF Champions League ambayo ni Yanga Afrika ni ya kwangu. Nilivyotoka kule nilikuja na moto huku shirikisho mpaka nikaenda kucheza finali. Tambua kuwa michuano ya klabu bingwa ni mikubwa na migumu kuliko michuano ya shirikisho, kwa sababu nimeshindwa kuingia makundi nimeenda kucheza finali ya CAF Confederation. Ndio maana namkumbusha kuwa hiyo michuano ambayo wewe unashindwa, amekwambia hapa, sio nasema mimi, yeye amekiri kuwa napigania kuingia nusu finali. Ndio michuano ambayo mimi nimefika finali, sio natamba, namkumbusha. Na ajue kuwa hii sio michuano ya CAF, ile ni CAF Confederation na CAF Champions League. Ni vitu vili tofauti. Aache kusema michuano ya CAF, hebu aseme shirikisho. Kwani ni haramu au aibu? Sema shirikisho, kwani unasema michuano ya CAF? Kwani waliotoa majina tofauti ni wajinga?
Bwana hawa wanarudi shule.
Anaona aibu.
Sikiliza, huyu anarudi shule.
Aseme shirikisho.
Narudia wewe mdogo wangu, namsaidia yeye ili asaidike. Kwa sababu kumbuka anaongezi kamera. Ili asifanye nini? Asipate aibu. CAF ana michuano miwili. Na ndio maana ukiangalia jezi za Simba hapo ana logo ya CAF. Na kusaidia mdogo wangu usaidike, kamera na kuangalia. Usije kuonekana unakula vitu ambavyo watu wakudharau. CAF ina michuano miwili, wana michuano ya shirikisho. Narudia, wana michuano ya klabu bingwa. Michuano mingapi? Miwili.
Michuano
Wanawe kitu kielewe, wana michuano miwili CAF. Mingapi?
miwili.
Miwili. Na kila mchuano ina thamani yake. Shirikisho watu kwa ongee, cha msingi mtu akuelewe. Kati ya CAF na klabu bingwa ni kubwa klabu bingwa. Ndio mtu atakuelewa.
Sasa ndio napiga kwanza.
Kwani watu sio pia wewe kujitambue.
Unatambua.
Kwa wewe unaongea na ropoka tu. Watu wao jitambue.
Sasa Mandala, mbona
Wewe ngoja ni elimu, ngoja.
Nataka pewe elimu. Anapoongea wewe unajitambua. Wasije wakaona wewe una jinsia nyingine. Maana unaongea tu watakudharau kule. Uwe na kitu unaongea na evidence. Ukawa sisi tunaongea na nini na evidence. Simba unaweza wewe michuano unayotamba wewe. Simba anaweza robo finali mara nyingi kuliko wewe. Kwanza kacheza mara ngapi? Mara nne.
Mara nne.
Na hajawahi kupambana kama wewe unavyopambana wewe. Simba akicheza klabu bingwa, nishacheza kundi mimi, kuna National, kuna Wydad, kuna Simba, nakosea? Kundi hilo na nikapita. Ambao watu wao hujawahi kukutana nao kwenye kundi moja. Ulikutana na mmoja tu. Unaona mdo, kwa hiyo unapoongea michuano ya kafu una michuano miwili, una shirikisho na una klabu bingwa. Kwa hiyo unapoongea jitahidi watu wakuelewe unachokiongea. Mdogo wangu, unaruhusiwa kupiga bato. Ila bato yako libaya, siongea mtu akuelewe anaongea nini. Cha kwanza. Chengine, wewe Yanga, wewe Yanga, wewe sisi Simba na Yanga ukisema kwenye mizani mpaka sasa hivi, wewe kitu pekee ulichomzidi Simba ni kitu kimoja tu. Kuchukua ubingwa mara nyingi wa ligi kuu. Si ndio? Ukiongea evidence za klabu bingwa za michuano ya kafu, Simba kakuzidi kila upande. Hii michuano unayocheza wewe sio naongea hapo sema miaka zamani, kwa sababu mpira unaenda kwa rekodi. Wewe ulicheza ndio mtu wa kwanza kucheza robo finali kwa rekodi. Klabu bingwa, mtu wa kwanza ni Yanga. Simba kitu anachokutambia kacheza nusu finali hii michuano ambayo hujawahi kucheza. 73 mdogo wangu nakwambia. Kwa hiyo wewe ongee kwa evidence. Mimi naelewa mazuri ya Yanga nayajua. Yanga amempiga Simba mara nyingi, kitu kipo wazi, mpira si historia. Wewe umechukua bingwa mara nyingi, mpira si historia. Simba kachukua kombe la Kagame mara 4 mfululizo, wewe umechukua mara 2, si historia. Kuna kombe linaitwa la Tusker kama hujui. Limeanzishwa kombe la Tusker, Simba kalichukua mara 4 mfululizo mpaka limefungiwa. Mara ya mwisho ya finali Simba na Yanga, Musa Hassan Mgosi anasasisha goli Mwanza, Simba anachukua ubingwa. Kwa mdogo wangu, kwenye historia za mpira, mpira una rekodi. Unaelewa mdogo wangu? Kwa hiyo unapoongea jitahidi kidogo watu wakuelewa na kutazama. Acha watu wanakuangalia hapa. Kuna watu wenye elimu zao wanakuangalia udogo anaongea nini? Ongea kitu kwenye fact. Michuano ni miwili, michuano ya kafu.
Mikubwa ipi?
Ndio maana Simba watu wao ongea point mikubwa. Hiyo ndio point.
Mikubwa ipi?
Mikubwa klabu bingwa.
Ambao anacheza nani?
Yanga ambayo Simba kacheza mara nyingi, nisikilize. Yanga kacheza mara nyingi kuliko wewe. Yanga robo first, yani nani wewe unasema wewe ndio mkubwa? Simba kacheza mara nyingi, mara 4.
Tusaidiane.
Mara 4. Nisikie mdogo wangu. Simba kacheza mara 4. Mara ngapi Simba kacheza?
Tusaidiane.
Simba kacheza mara ngapi?
Mara nyingi.
Kuliko nani?
Kucheza mara nyingi, Yanga anacheza mara nyingi.
Wewe Simba kacheza mara nyingi robo finali kuliko wewe.
Saidiana ndugu yangu.
Simba kacheza mara nyingi kuliko wewe, unabisha.
Ngoja nimsaidie.
Wewe wajibu sana.
Bana Mandala, sawa,
Mimi unanikosea kaka.
Anacheza mara nyingi na
Mandala, ngoja twende taratibu.
Mimi naongea muda mdogo sana ndugu.
Twende taratibu, twende taratibu.
Ngoja kwanza, ngoja. Muda bado tunao.
Tunajenga hoja au tunapiga kelele?
Kidogo.
Ngoja, twende taratibu Elias.
ajibu swali langu.
Ngoja twende taratibu. Tunamalizaje hili swala? Ni kwamba mlikuwa mnataka utofauti wa kujua ukubwa wa michuano au mlikuwa mnaulizana kujua nani mwenye mafanikio zaidi kwenye upande wa michuano ya
Kwenye masuala ya mafanikio hamna mtu anayebisha kwa Simba na mafanikio makubwa. Yaani hiyo watu hamna anayebisha. Yaani sawa sawa sasa unaona tunachosema. Mimi kwenye ukweli nasema, yaani mimi sio kama mimi sio mtu wa kuminyaminya maneno. Kwenye masuala ya michuano ya kimataifa, Simba kweli alikuwa anafanya vizuri shehe. Kwa hiyo kwa hichi kipindi ameshuka, anatakiwa akubali. Mimi nilichokuwa nataka akubali kuwa Simba anacheza michuano midogo na bahati nzuri amekiri. Mimi unajua nitaka asiweke cup. Unajua unavyoweka cup unatofautisha CAF Champions League na CAF Confederation. Nilitaka akubali ni michuano ipi mikubwa. Yeye kwa kinywa chake amekubali. Kitu kingine nataka nimsaidie. Anasema anaona alikuwa anaangalia Simba kacheza mara nyingi. Sio kucheza mara nyingi, kaingia robo finali mara nyingi, sio kucheza mara nyingi. Kucheza mara nyingi kacheza Yanga Afrika kwa sababu ndo kachukua ubingwa wa ligi yetu mara nyingi, kwa sababu anayekuwa bingwa ndo anaenda kucheza. Na mwanzo hatukuwa tunapeleka timu nne kwa sababu ya pointi zilikuwa ni ndogo, kwa hiyo alikuwa anaenda kucheza klabu bingwa ni bingwa tu. Kwa hiyo kwenye swala la kucheza Yanga Afrika ndo kacheza mara nyingi kuliko Simba Sports. Ila asikatae, ila robo finali Simba Sports ndo kacheza mara nyingi, na ile robo finali ya shirikisho ndio pia kacheza. Sasa hivi ameenda mara ya pili kwenye robo finali. Mimi nimeenda mara moja na nimebutua hadi finali. Ndio nilichokuwa namkumbusha. Sasa yeye anahisi labda mimi sitambi. Mimi na huwa najaribu kumkumbusha bana, hilo kombe unalocheza ni kombe dogo, na ili kweli ka declare na mwenyewe kakubali kuwa ni kombe dogo. Cha pili, Yanga Afrika anacheza michuano mikubwa sasa hivi Afrika, na yeye kakubali. Kwa hiyo mimi nilitaka akubali aganye. Vitu vingine anaweza kawa yuko sahihi. Mimi nilitaka anapokuwa anaongea, weka mipaka watu wajue unazungumzia nini.
kushinda klabu bingwa na shirikisho?
Bwana, CAF Champions League. Ukiona uwezi Kiingereza, michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, michuano ya kombe la shirikisho. Unajua hakuwa shirikisho. Hivi unaelewa maana ya shirikisho? Yaani unajua timu zinapatikanaje kaka? Timu za shirikisho zinapatikana baada ya kushirikishwa timu zote kwanza za Afrika. Kwa nyinyi zinaitwa timu zote za Afrika. Wote nyinyi ndio mnacheza ligi za ndani za Afrika ndio. Sasa tunakupa wewe rais wa shirikisho la mpira nchi yako. Kwa vigezo gani unaleta timu ije icheze kombe la shirikisho? Yaani hichi namsaidia ili wenzie naye akajue ndio namna inapatikana timu ikacheza shirikisho. Yaani kwa wewe rais wa kombe wa shirikisho ya nchi yako, kwa vigezo gani unaleta timu yako ije icheze kombe la shirikisho barani Afrika? Ndio maana mwanzo kulikuwa kuna sheria, anayechukua kombe la FA la Tanzania anacheza shirikisho. Baadaye wakabadilisha wakasema anayekuwa nafasi ya pili. Inabadilishwa badilisha kwa sababu mwenye mamlaka ya kubadilisha ni viongozi wa mpira wetu wa Tanzania. Kule wenyewe wanataka lije jina tu. Kama bwana, safari hii tunaanzisha michuano ya kombe la mbuzi, timu zote zinaweza kucheza, atakao bingwa ndio ataanza kucheza shirikisho. Sasa hivyo ndio wanavyosubiri wale CAF kule. Ina maana michuano ya shirikisho kwamba wenyewe hawana kigezo kule wenyewe kwa CAF, kwa sababu wanajua kabisa kuna timu haziwezi kuwa mabingwa. Sasa ili tuzipate ndiko zishirikishwe. Kwa hiyo tunawaambia nyinyi mnaletaje hizo timu? Kwa sisi ndio tunachagua bana. Kuna timu msimu huu kwenye ligi kuu ina nidhamu kuliko timu zote Coast. Safari ndio inaenda kucheza shirikisho. Kwa sababu hata wenyewe kuna wana akili, wanajua kwenye hizi nchi kuna timu ni giant zina misuli. Tuking'ang'ania ubingwa zitakuja bingwa tu. Kwa hiyo tuwapate na watu wengine pia. Tujue cream za timu kwenye madaraja yao kwenye ligi, kwa hiyo ndio zinakuja hizi timu za shirikisho. Kwa hiyo kuita shirikisho hakukosea. Wana maana kubwa, ndio maana mimi napigania haki ya CAF Champions League. Yeye kama anapigania shirikisho yeye nataka anapokuwa anaongea atofautishe. Kwanza unapoongea CAF Champions League ulikuwa mkakamavu. Kule unaongea ligi ya mabingwa. Anapoongea shirikisho atajua yeye katika hali gani. Kwa hiyo mimi ninachotaka hapa ni utofauti. Aseme CAF Confederation, CAF Champions League. Asiseme mashindano ya CAF ndo nini?
Kuruhusu kuendelea kuwa hapa au?
Sawa. Sikia Jofu. Unajua ukimwona mtu anaangalia pointi moja, yaani muda wote anarudia pointi hiyo moja. Kama upo makini msikilize huyo.
Nipo makini, nimesikiliza, naelewa.
Muda wote tofauti namuelewesha muda wote, hataki kuelewa. Anaweza kuzungumzia kuna kiama kinakuja hapa Jumapili, maana na kiama kinakuja Jumapili. Anaanza kuzungumzia vitu vya msingi. Hamna mtu asiyojua kama michuano ya shirikisho ni michuano ya shirikisho. Hakuna mtu. Yaani anachokifanyia anampiga mbuzi nani? Gitaa.
Sasa kwenye hicho kiama ambacho unakizungumzia nilikuuliza na hukunijibu, unatazamaje hiyo mechi?
Na sisi hatujui. Mechi si kiama, natazamaje vipi? Unacheza na timu hata akipata sare anaenda. Yaani anakuja kucheza na timu hata sare anaenda. Katika asilimia Yanga na asilimia 30 ya kwenda robo.
Sasa
Mwenzake ana asilimia 70 kwa sababu hata sare anaenda. Soma la asilimia. Kwa hiyo huyu ana matokeo mawili anaenda, ana tokeo moja, ushindi tu. Akitoa sare hayumo. Kwa hiyo Yanga ana mechi ngumu na ukiwa kwenye kikapu mechi ile unacheza na Ibenge na mechi hii ni mechi mbili tofauti.
kwa nini?
Ile mechi ya Ibenge unacheza na timu ishafuzu. Unacheza na timu tayari unaweza wakata meza moja mkadiskasi. Hii mechi haina mazungumzo. She. Mechi ya Jumapili haina mazungumzo. Anataka kwenda robo. Ile mechi ya Ibenge inazungumzika. Mtu ashafuzu, mnakaa meza moja, zawadi imetoka kwa GSM, ulimuona Ally Kamwe na mabegi manne, mabegi saba. Wewe uliona mabegi? Mabegi saba Ally Kamwe kabeba. Watu wameenda kwa mezani wameenda kuzungumza. Kumupupuli imepigwa sasa sisi Aziz Ki tokeni afunge goli pale. Sikiliza, nisikilize refu bwana. Sikiliza. Aziz Ki imekuja nimepiga butu, shughuli imeisha. Mechi ya mazungumzo. Mechi inakuja Jumapili hapa. Utaona wale Waarabu. Nisikilize Jeff. Kuna kitu Jumamosi, ndio mambo mengi, mambo mengi. Na kuahidi Jeff, uogopa unapocheza na mtu anataka malengo.
Na sisi tunaomba kwa niaba ya wana gerezani hapa, kwa kauli ulioizungumza Jumatatu tunakuhitaji.
Mimi nakuja kwa sababu na uhakika Yanga hawezi kupita. Na uhakika.
Sawa? Wewe tunza maneno yako.
Ndio.
Ila Jumatatu tutakuomba Mandala.
Ndio. Mimi nitakuja. Yanga hawezi kupita. Mimi naenda kupambana. Vitu vile lazima vijue huyu. Mimi naenda kupambana namba moja, nishapita. Huyo anaenda kupambana ili afanye nini? Apite. Na kwenye kupambana kwenyewe ana asilimia chache za kufanya nini? Za kutoka. Yanga alichokifanya, ngoja nimsaidie huyu. Kitu asio kijua hawa, Yanga walienda kupambana ili watoe aibu asitolewe ugenini.
Yaani uongozi wa Yanga wote wanachokifanya, wameenda kupambana sitoe wapi ugenini, kwa sababu ile mechi angefungwa kule angetolewa wapi ugenini. Yanga sasa hivi hawapambani kuingia robo. Kwa hiyo aibu yao ishatoka. Wanachokifanya hata kitolewa hapa aibu na kopo hakuna. Tofauti angetolewa wapi ugenini. Wameficha aibu.
Sawa, Yanga wameficha aibu. Niruhusu nimalize kaka. Dakika 40 zote.
Unajua hapa kama yeye alivyonikumbusha kuwa tunaongea kwenye masuala ya kamera, kuna teknolojia, ni muda tu auruhusu. Tungejaribu kufungua siku ile tumekaa hapa kwenye benchi, aliongea kuhusu Ibenge huyu jamaa. Unajua kuna muda wewe mwenyewe unajua tunzo kumkumbuka, ungekuwa unamuuliza tarehe fulani, nakumbuka hata tarehe kwa sababu zipo, sisi tunafuatilia. Aliongea hapa akasema hivi Ibenge kwanza hajawahi kufungwa na Yanga. Yeye aliongea Ibenge hajawahi kufungwa na Yanga, Ibenge anatafuta kuongoza kundi. Yule hana huruma, atawachakaza. Aliongea huyu jamaa. Leo anabadilika. Anakwambia ile mechi ilikuwa na mazungumzo. Sasa kwani sisi tunacheza nini kama sio mpira? Yaani anachotaka, yaani mkikutana na Ibenge iwe sasa kama umekutana na nyati sijui na nyati sijui na nini. Yaani iwe hata mnataka kupigana ngumi mpira huko hivyo. Yaani bana wao vipi za saizi ndio maana hata watu wanakutana kabla ya mechi kwenye pale ya kuongea na waandishi wa habari, mnasalimiana, mnapeana hagi. Lakini sasa yeye anataka mpira uwe sasa kama vita. Hamna kusalimiana kwa sababu tunakutana tupeane migongo. Huyu jamani wa wapi?
Mabegi matano yote.
Hebu huyo jamaa unamsaidia.
Jefu, mabegi matano alikamwe yote ya nini? Anaenda kuvaa nini?
Unaona sasa ndugu yangu?
Mabegi yote ya nini? Anaenda kuvaa nini?
Sisi tunaenda kucheza Mauritania.
Mabegi matano.
Hii Afrika vyakula wanavyotumia kule na sisi tofauti. Sometimes unaenda kucheza mechi za maamuzi kama zile, hutakiwi kula vyakula vyao kwa sababu ya hofu.
Janja tushaijua. Janja janja sisi tushaijua janja janja.
Bana, ni Kahawa Gerezani Club. Hawa kumaliza hawawezi kwa hivi sasa. Lakini sisi tutaweka nukta siku ambayo Young Africans atamalizana na MC Alger pale Benjamin Mkapa.